Laana za kiukoo au kifamilia. Tusome Kutoka sura ya 20 mstari wa 3 mpaka wa 5, anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudu wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanitumikiao. Lakini pia ukienda kusoma Kumbukumbu la Torati 27 mstari wa 4 na kuendelea, tunaona jinsi ambavyo laana zilivyowekwa pale. Alaaniwe mtu ambaye ampotezaye kipofu akakosa njia. Alaaniwe mtu ambaye apotezaye hukumu ya mtu fulani. Alaaniwe mtu ambaye apigaye mwenzake kwa siri, mtu ambaye anampiga mwenzake kwa siri kwa namna ambavyo yeye hajui. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwenye maisha yako kuna baadhi ya vitu ambavyo unaviona haviendi sawa, haviendi sawa kabisa, na ni lazima uweze kuchukua hatua ya kupambana kumwomba huyu Mungu. Ni lazima uweze kuchukua hatua, ni wewe wa kuweza kujiombea. Hakuna mtu mwingine tena atasimama kukuombea, kwa sababu wewe ndiye unayejua umeota nini, wewe ndiye unayejua familia yako, wewe ndiye unaojua ukoo wako, unaishi kwa namna gani, unajua maisha yako. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatokea katika maisha yako na unajikuta tu unavijutia, unajikuta tu unalia, unajikuta tu unateseka, unajikuta tu unahangaika, lakini kumbe kuna kikwazo ambacho kimewekwa katika hatima yako. Kuna namna ambavyo adui anakutumikisha, anakupelekesha ili aweze kukupoteza, ili aweze kukuangusha, ili aweze kukupoteza. Kama ninaongea na mtu ambaye unanisikiliza muda huu, ni lazima uweze kuchukua hatua ya kumwomba huyu Mungu ili huyu Mungu akusaidie. Unaweza ukasimama hapa ulipo tuweze kuomba kwa pamoja. Bwana Yesu, ninakuomba kwa ajili ya mtoto wako, kwa ajili ya mtu ambaye ananisikiliza muda huu Bwana. Tazama e Mungu mtakatifu, kama kuna hatima ambayo adui ameinyang'anya katika maisha yake, Bwana Yesu tunairudisha tena katika jina la Yesu Kristo. Hatima ambayo adui ameinyang'anya tunairudisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana tunaomba, tunaomba e Mungu mtakatifu, ninaomba kwa ajili ya mtu ambaye ananisikiliza muda huu, ninaomba kwa ajili ya mtu ambaye ananisikiliza muda huu. Bwana Yesu onekana katikati yake. Bwana Yesu msimamie ndoto ambazo aliziota. Bwana e Mungu ukasimame katikati yake. Kama kuna namna ambavyo adui ameweza kunyang'anya ile haki iliyokuwa ya kwake, kama kuna namna ambavyo adui ameweza kumwekea mipingamizi katika maisha yake, sasa ni wakati, sasa huu ni wakati wa kuweza kuondokana na hivyo vikwazo, wa kuweza kuondokana na hivyo vipingamizi. Kama kuna mtu ambaye anaweza akanielewa, ni vizuri sana kuingia kwenye maombi, ni vizuri sana kuendelea kumwomba huyu Mungu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Ni mimi Getrude Komba, karibuni tena, tunawapenda. Kama una swali, una likes na comment, karibu sana. Mungu akubariki, usiogope. Health life to you.